Hivi mimi nitahangaika mpaka lini? Itabidi tena nirudi kule kule kwa mganga ili anibadilishie dawa, na sio sasa, ni sasa hivi. Mganga, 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 mganga!
Na shida gani?
Mganga, ile dawa ambayo ulinipatia ile siku, basi sikufanikiwa hata kuiweka.
Wajua nini?
Nenda kwa kanisa utubu.
Anti,
Usiwe na hofu, nitakupatia dawa ambayo itakusaidia.
Ha, Swaiba, mbio mbio hizo huko tokako kwema kweli dadangu?
Si kwema dadangu, si kwema kabisa. Hata hivi unavyoniona, nimetoka kwa Shalini nikaenda kumkosa. Hata mguu huu ni wa kwako binti.
Haya, kulikoni?
Ile ishu ambayo tulifanya mimi, wewe na Shalini, hiyo siri ishafichuka. Yule mtoto ashajua kwamba mimi ndo nilimuua babake na mamake.
Swaiba, jambo dogo kama hilo la kutia presha kwa nini? Wasiwasi wa nini wakati midawa ninayo? Mimi nilikwambia kitambo kule tusiende. Nenda kachukue dawa, mtilie kwenye chakula, mambo yatakuwa yashakwisha. Uona mimi mwenzako siku hizi nataabika. Hali yangu shwari, hata hivi unavyoniona, naenda huko kwa ndege ya badi.
Unaona ni madogo hayo? Hivi unavyoniona nimetoka kwa mganga. Niliyoyaona dada, sitamani niyaone tena. Sura ya anti yangu imejitokeza.
Eti nini?
Sura ya anti yangu imejitokeza, na akaniambia nisipoenda kanisani kutubu yatanikuta.
Kanisa gani? Kama walishindwa kina Makenzi wale wababe, utakujazoea kwenda kanisani? Pata ushauri wangu shosti, kama hautashika haya ninayokuambia, shauri yako. Maana hivi unavyoniona nilikuwa naenda zangu huko na wanchelewesha, sina muda dadangu, utakuja kuongea.
Anita!
Ah, bibi, nishakwambia nani hivyo, mimi nishamaliza, naenda zangu, taonana.
Anita!
Utakuja niambia.
Anita!
Wechiwe, chakula.